Wasiwasi kwa wanafunzi wa shule za msingi watapatikana katika kizaazaa cha kisiasa Alhamisi pale vyama vya kisiasa vitakapotumia shule zao kufanyia shughuli ya mchujo sasa umezikwa. Mkuu wa Utumishi wa Umma Francis Kimemia kupitia taarifa kwa vyombo vya habari amesema kuwa kufuatia ombi kutoka kwa Wizara ya Elimu, serikali imeamua kuwa shule za msingi za umma zifungwe siku hiyo ili kuwezesha shughuli hiyo kufanyika. Hata hivyo, shule za kibinafsi ambazo hazitumiwi kama vituo vya kupigia kura hazitafungwa na wanafunzi wataendelea na shughuli kama kawaida. Wizara ya Usalama itatoa walinda usalama 60,000 kuhakikisha kuwa hakutakuwa na vurugu.
We provide the free flow of voters. As they arrive in the morning, all the way to the station, they exit on the other side, then they walk through the other. The way I was just saying that there must be a distance between the polling station and where people sometimes can converge outside. And I think they have already given that kind of a distance. How far can you be away from the polling station? And again, I was still going to extend by urging all persons who are voted that there is no need of even converging in those areas. You better have the voting, then instead of converging and waiting, you just walk home ceremoniously and go and wait for the results, because there is nothing new that you are going to change. If you have already cast your vote, even if you converge in that position, there's nothing new. If there is something to be appealed for, it will not be there.
Haya ni huku vyama vya kisiasa ambavyo vitashiriki katika shughuli hiyo vikisema kuwa matayarisho yamekamilika. ODM kinasema kuwa tayari makaratasi ya kupigia kura yameanza kusafirishwa, wakianza na maeneo ya Turkana, Samburu na Pwani, na kufikia asubuhi kila eneo litakuwa limepata makaratasi, sanduku na vifaa vyote vya kupigia kura. Chama cha TNA kinasisitiza kuwa hakitatumia shule kama vituo vya kupigia kura bali kitatumia makanisa. Vifaa vya kupigia kura vimeshatayarishwa na vitafika katika maeneo ya kupigia kura kufikia kesho. Chama cha UDF nacho hakijaachwa nyuma na kimemaliza kuratibu maeneo ya kupigia kura katika maeneo ya Magharibi, Nairobi na Uasin Gishu. Vifaa vya kupigia kura vitasafirishwa kesho. Licha ya matayarisho haya yote, kivumbi kinatarajiwa hapo Ijumaa pale tume ya uchaguzi itakapotarajia vyama vya kisiasa kuwasilisha majina ya wagombea siku moja tu baada ya uteuzi kufanyika.
That list must be lodged with the Commission 45 days before a national election. 45 days before 4th of March is 18th of January.
Je, itakuwaje iwapo baadhi ya wagombea watalalamika na kulazimu vyama vya kisiasa kubadili wagombea? Hatma ya wagombea wapya itakuwa ipi?
Once that list is submitted to the Commission, it will not be altered. The presumption here is political parties will have exhausted their internal dispute resolution mechanisms before that list is submitted to us.
IEBC inasema kuwa sheria ya uchaguzi inasema bayana kuwa majina ya walioteuliwa yawasilishwe siku 45 kabla ya uchaguzi. Hata hivyo, vyama vya kisiasa vinapinga hilo.
The requirement by the law is to have finished nominations by the 18th of January. There is no requirement under the section of the law, either section 13 or section 28, that compels parties to submit names of the people who have gone through their primaries by that date.
Ni nadra kuwa kutakosa mzozo katika shughuli ya uteuzi, na ikiwa IEBC inasisitiza kuwa haitobadilisha orodha baada ya tarehe 18, basi kuna uwezekano kuwa baadhi ya vyama havitakuwa na wagombea katika baadhi ya nafasi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.